Ni hatua za mwanzo mwanzo pale mtazamaji, ambapo viongozi mbalimbali wanakaribishwa pamoja na wajumbe katika ukumbi huo wa Bomas of Kenya. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunakuletea muda si mrefu, wakati ambapo basi wakianza kuzungumza na viongozi mbalimbali, hasa wakati Gideon Moi atakapoingia pale, mtazamaji, kama mwenyekiti wa chama hicho cha KANU. Naam, na kabla ya kuendelea na taarifa hiyo, hebu ningependa tuangazie ni yapi mengine ambayo amegonga vichwa vya habari asubuhi ya leo. Mtazamaji, shirika la kutetea haki za wanawake la FIDA limetaja kuongezeka kwa kesi za dhuluma dhidi ya watoto wavulana katika eneo la Pwani. Kulingana na shirika hilo, kaunti ya Lamu inaongoza katika kesi hizo, huku wanawake walio kwenye ndoa pia wakidhulumiwa kingono na waume wao. Imebainika kwamba kesi za ubakaji na kunajisiwa kwa watoto zimeongezeka hasa katika maeneo ya Hindi na Faza. Aidha, hali hii imefanya kuwa mbaya zaidi na hulka ya jamii za eneo hilo kusuluhisha kesi za dhuluma dhidi ya watoto nyumbani, jambo ambalo limefanya washukiwa kukwepa kukamatwa na kushtakiwa.
The first reaction. Sasa mimi the first thing, siku hizi watu wanafanya
Watoto tutasikia mama na baba jana walisongana koo, mama na baba walifanya hivi.
Lamu tumegundua kuwa hakuna gender desk na pia GBVRC center bado inahitajika. Kwa hivyo tungeomba pia serikali kuu na serikali ya county ione vile watapata gender desk. Kesi kama hizi saa ingine ni shida wanawake kwenda kuripoti mbele ya wanaume. Kwa hivyo tungepata sehemu ingetengwa ili wanawake waweze kujiwezesha kuangalia kesi kama hizi, ingekuwa ni bora, ni busara. Na pia naomba wananchi isiwe mambo ya aibu kuwa hawawezi kuzungumza mambo haya, wajitokeze na washtaki kesi kama hizi ndio ziweze kupungua.
Tuko na psychosocial support tunapeana. Tuko na counselors wawili kwa organization yetu ambao ni staff, full time staff. Wanapeana ushauri kwa wale watoto waliopitia hao ama wale mama ambao wamefanya hivyo. Kwa hivyo tunapeana ushauri wa kiakili ambao tunajaribu kumsaidia yule mtoto ama yule mwanamke kisaikolojia ambaye amepitia matatizo kama haya.
Asiogope, kwa sababu hata akitoa ule ushahidi kama ni wa kweli, tayari amesaidia ule mtu, na pia kwa Mwenyezi Mungu pia ana thawabu amepata, kwa sababu amesaidia jamii. Kama ni mtoto, atakuwa ule mtoto amemsaidia kulingana na zile dhulma alizozipata. Leo ni mtoto wa mwenzake, kesho ni wake.
Mpango wa kaunti ya Bungoma kuondoa msongamano mjini Bungoma umekaribia tamati baada ya kupokea ufadhili wa kima cha bilioni 1 kutoka kwa serikali ya Uingereza. Mnamo mwaka